Hallelujah. We've been sharing since last Sunday on church growth.
Haleluya. Tumekuwa tukishiriki kuanzia Jumapili iliyopita kuhusu ukuaji wa kanisa.
I'll just remind you a few things
Nitakukumbusha tu mambo machache kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.
We saw in Proverbs 14 verse 28.
Tuliona kitabu cha Mithali 14:28.
Proverbs
Mithali
14
14 28.
28. The Bible said,
Biblia imesema,
"In the multitude of the people is the king's honor, but in the want of people is the destruction of the prince."
utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao.
Anytime the church is not growing in numbers,
Wakati wote kanisa halikui katika idadi,
the king is dishonored.
basi mfalme anakosa heshima.
So Temple of Grace, we can never tell God we are honoring him
Hivyo hekalu la neema hatuwezi ambia Mungu kwamba tunamheshimu kama kanisa halikui.
if the church is not growing. I want us to agree with each other
Nataka tukubaliane
that the word of God is true.
ya kwamba neno la Mungu ni la kweli. Amen.
If you see an empty space next to you, it is a sign of dishonor to God.
Ukiona kiti ambaye hakina mtu karibu na wewe ni ishara ya kutomheshimu Mungu ama kutokuwa na heshima kwa Mungu.
By God's grace, when you see me preach in crusades,
Kwa neema ya Mungu, ukiniona nahubiri katika mikutano za hadhara,
do I joke as if, let me just do it for the sake of it?
je, huwa nafanya mzaha kana kwamba wacha tu nifanye tu kwa sababu tu ya kufanya?
I want the king to receive honor.
Nataka mfalme apokee heshima. Amen.
So this place must be filled.
Hivyo mahali hapa lazima pajazwe. Amen.
Those who are not saying amen, are you sick?
Nyinyi ambao hamsemi amina, wewe ni mgonjwa.
And if you are sick, it is a spiritual demonic disease,
Na kama ni mgonjwa, ni ugonjwa wa kipepo wa kiroho ambaye iko kinyume na Kristo.
which is against Christ. We are saying we are not going to settle until this place is full.
Tunasema hatutatulia mpaka mahali hapa pajae.
As an individual, begin to pray.
Kama mtu binafsi anza kuomba.
And as we are learning here, begin to get your point and say, what am I going to do?
Na tunapoendelea kujifunza, pata hapa kipenge chako na ujiulize, mimi nitafanya nini?
As for me, what will I do to give the king honor by filling this place?
Kwangu mimi nitafanya nini? Kumpatia mfalme heshima kwa kujaza mahali hapa.
What part will I play?
Ni sehemu gani nitafanya?
I want to see this place full.
Nataka kuona mahali hapa pakiwa pamejaa watu.
You know, the problem is you can never see any growth before you begin to take a step.
Unajua shida ni kwamba huwezi ona ukuaji wowote kabla uanze kuchukua hatua.
So 2026, we are purposing to give our Father the honor he deserves.
Kwa mwaka 2026 tunakusudia kumpatia baba wetu heshima ambaye anastahili. Amen.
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 And the Bible says in John 15, verse number 8, I'm just doing a very short recap of what we learned last Sunday.
Na Biblia inasema kitabu cha Yohana 15. Nafanya marudio machache tu na yale ambayo tulijifundisha Jumapili iliyopita.
John chapter 15 and verse number 8. Herein is my Father glorified, that you bear much fruit, so shall you be my disciples.
Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8, Biblia inasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
I want to mention three things.
Nataka kutaja mambo matatu.
One, it is not just bearing fruit, it is much fruit.
Ya kwanza, si kuzaa tu matunda, ni matunda mengi.
In this session of prayer and fasting, I'm sorry for those who are not in it.
Katika kipindi hiki cha maombi na kufunga, samahani kwa nyinyi ambao hamko katika hiyo kufunga na kuomba.
This is one of the easiest.
Hii ndio njia moja iliyo rahisi zaidi.
You choose the way you want to fast,
Unachagua vile unataka kufunga na ni siku 12 tu peke yake.
and it is only 12 days. One thing that you need to pray about, Lord, this year, as I learn this, I want to bear fruit.
Kitu kimoja ambacho unapaswa kuombea Bwana, Bwana mwaka huu ninapojifundisha hii, nataka kuzaa matunda, na si matunda tu, matunda mengi.
And not just fruit, much fruit. Fertilize me, Lord.
Bwana nitie mbolea, nitie rutuba, nijaze na neema.
Enrich me with the grace.
Ya pili, Biblia inasema
Number two, the Bible says, The qualification of being a disciple is fruit bearing.
Hitimu ya kuwa mwanafunzi ni kuzaa matunda.
And the Bible says in the book of Matthew chapter 28,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 28 mstari ya mwisho,
the last verses, we are supposed to make disciples, not followers.
tunapaswa kufanya wanafunzi, si wafuasi.
Followers are like converts.
Wafuasi ni kama wale ambao wameongoka.
A convert is a baby Christian.
Mtu ambaye ameongoka ni Mkristo ambaye ni mtoto,
Converts in Swahili ni mtu aliyeongoka.
yule aliyeongoka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you want to know that you are growing, don't in Temple of Grace, don't think you are growing by the years you have spent here.
Ukitaka kujua ya kwamba unakuwa katika hekalu la Neema, usidhani unakuwa kwa sababu ya miaka ambayo umekuwa hapa.
We don't celebrate much age, or rather many years of being together with us.
Hatusherehekei miaka mingi ya kuwa pamoja nasi.
We celebrate the fruitfulness, the contribution.
Tunasherehekea hiyo uwezo wa kuzaa, kuchangia.
Amen. And now Jesus is saying, you are not my disciple until I see your fruit.
Amen. Na sasa Yesu anasema, nyinyi sio wanafunzi wangu mpaka nione matunda yenu.
Listen to me.
Nisikize.
Followers, Temple of Grace, God did not send me here to raise, or rather to pastor followers.
Wafuasi,
No.
Hekalu la Neema, Bwana hakunituma hapa kuchunga wafuasi, hapana.
I was sent to raise followers from being followers to being disciples.
Nilitumwa kulea kutoka wafuasi hadi wawe wanafunzi.
So, one sign of being a disciple is your fruit bearing.
Hivyo ishara moja ya kuwa mwanafunzi ni wewe uwezo wako wa kuzaa matunda, na si matunda tu, matunda mengi.
And not just fruit, much fruit. Since you joined here, how many souls have been saved and have come by you reaching out to them?
Tangu ulipoungana na sisi, je, ni nafsi ngapi wameokoka na wamekuja hapa kwa wewe kuweza kuwafikia?
That should be a question of every believer and member of this church.
Hiyo inafaa kuwa swali la kila muumini ambaye ni mshirika wa kanisa hili.
It should make you sick that there is none.
Inafaa kukufanya ugonjeke ya kwamba hakuna yeyote.
It should make you sick that the empty seats a whole month.
Inafaa ugonjeke ya kwamba viti vilivyotupu mwaka mwezi mzima.
And many of you, I thank God, you sit in one place all the time.
Na wengi wenu nashukuru Mungu na kiti tu mahali pamoja wakati wote.
You always have an empty seat before you and you don't feel anything. You have a problem.
Unakuwa na tupu kiti ilichotupu mbele yako na uhisi chochote, uko na shida.
Please, let's come back to our world.
Wacha turudi katika dunia yetu.
You have a cow that is supposed to produce milk.
Uko na ng'ombe ambaye inapaswa kutoa maziwa, imezaa ndama na hakuna maziwa.
It has just calved and there is no milk. What do you do?
Utafanya namna gani?
No, I know you're answering yourself.
Najua unajiji, utafanya achana na ng'ombe.
What do you do? Okay, leave alone a cow. You marry or you get married.
Unaoa ama unaolewa, hakuna ujauzito, hakuna mtoto.
No pregnancy, no baby. Does it give you peace?
Je, inakupatia amani kweli?
For some men, they will even opt to be polygamous.
Kwa wanaume wengine hata wataamua kuoa wengine, waondoke kanisani na wao mke wa pili.
Leave church and marry a second wife. For some women, they will even stop being saved.
Kwa wanawake wengine hata watakoma kuwa wameokoka, waendee waganga na wachawi, kwa sababu anataka mtoto,
Go to witches. Why? They want a baby. And a baby is just for the family and for you.
na mtoto ni kwa ajili ya familia na wewe.
And here we are talking about God our Father.
Na hapa tunaongea kuhusu Mungu Baba wetu.
For you to be a true disciple, you must get tired of seeing that empty seat.
Ili wewe uwe mwanafunzi wa kweli, lazima uchoke na kuona hicho kiti kilicho kitupu.
Stop eating.
Koma kukula, funga na kuomba, enda pale nje, pangia mipango yako vizuri, sema Mungu, leo lazima nivue nafsi.
Fast. Go out. Schedule your program well. Say, God, today I must win a soul.
Amen.
Are we desiring to be disciples here?
Je, tunatamani kwa wanafunzi hapa kuanzia sasa mpaka mwezi wa 6, na Mungu akipenda mwaka mzima, ibada hii
From now up to June, and if God so wills, the whole year, this service, we are going to be tackling specific issues
tutakuwa tunashughulikia mambo maalum ambayo inaguzia kanisa, wewe na mimi na sisi wote.
that touch on the church, you and me and the rest of us. Because by the end of this year, Temple of Grace, we must triple this denomination.
Sababu mwisho wa mwaka huu hekalu la Neema lazima kundi hili liwe mara tatu jinsi ilivyo sasa.
Not these ones here.
Si hiyo hapa.
As in these seats must be full times 3.
Yaani hizi viti lazima vijae watu mara tatu.
That is what I'm saying.
Nasema hivyo. Amen.
Stand up, everybody.
Simama, kila mtu simama.
Tell 7 people by the end of this year, these seats times 3.
Ambia watu 7. Mwisho wa mwaka huu viti hivi mara tatu.
Meaning by the end of this year, we must have 3 times this church in size.
Kumaanisha mwisho wa mwaka huu lazima tuwe na watu kanisa hili mara tatu katika kubwa.
Please go to 7 people.
Endea watu 7.
Preach that gospel and let it sink. We are not joking.
Hubiri hiyo injili na wacha iingie vizuri.
We want to be disciples.
Hatufanyi mzaha, tunataka kuwa wanafunzi.
Tell them, I want to be a disciple.
Mwambie nataka kuwa mwanafunzi.
And I want you to be a disciple.
Na nataka wewe uwe mwanafunzi.
We are only disciples when we bear much fruit.
Sisi tunakuwa tu wanafunzi wakati tunazaa matunda mengi.
Hallelujah.
Yes, tell 7 people.
Ambia watu mwisho wa mwaka huu viti hivi lazima iwe mara tatu ikiwa imejaa watu.
By the end of this year, these seats must be times 3. Full of people. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, when you reach 7, you come back and sit down.
Ukifika kwa watu saba unarudi.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
By the end of this year.
Mwisho wa mwaka huu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So what are we going to do?
Tutafanya nini?
What are we going to do?
Sisi tutafanya nini?
Hallelujah.
Hallelujah.
What are we going to do?
Tunaenda kufanya nini?
Praise be to God.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
My prayer for you in the name of Jesus.
Ombi langu kwako kwa jina la Yesu.
Listen to me. The Bible says, when you bear fruit, He purges you.
Nisikilize. Biblia inasema unapozaa matunda anakusafisha.
The Lord was telling me something about purging.
Bwana alikuwa ananiambia jambo kuhusiana na kusafisha.
Purging is about making beautiful and glorious.
Kusafisha inahusiana na kurembesha na kuifanya iwe yenye utukufu, kuifanya iwe bora, kuiboresha.
Making better. Listen to me.
Nisikize.
Some of the prayers you are praying to build a decent home is hidden in winning souls.
Baadhi ya maombi ambayo unaomba ya kujenga boma na heshima imefichika katika kuvua nafsi.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli, ninakwambia ukweli.
I'm telling you the truth. That is what I hear the Holy Ghost tell me.
Hiyo ndio nasikia Roho Mtakatifu akiniambia.
Because when the Father is glorified, there's nothing he cannot do.
Kwa sababu wakati Baba anatukuzwa, basi hakuna chochote ambacho hawezi kufanya.
Some of you, the moving out of the plot that you want so that you own your own land
Baadhi yenu kuondoka kwa ploti ambayo uko ndani ili kwamba uwe na shamba yako mwenyewe imefichika katika nafsi.
is hidden in souls. Win souls and you will see what God is able to do.
Vua nafsi na utaona chenye Mungu anaweza kufanya.
So please, church, if you're a leader and you're not a leader, listen to me.
Hivyo tafadhali kanisa, kama ni kiongozi na wewe sio kiongozi, nisikilize.
From now, get so much irritated anytime you come and you see empty seats.
Kuanzia sasa wewe kasirika sana wakati wote unapokuja na unaona viti vilivyo vitupu.
In fact, at times you should tell me, Pastor, point of correction and a point of order.
Wakati mwingine unapaswa kuniambia mchungaji, mahali pa kupangulia.
We are requesting that this service stops until we fill these seats.
Tunaomba ya kwamba ibada hii ikome mpaka tujaze hizi viti.
I'll listen and I'll stop.
Nitasikiliza na nitakoma, ninakwambia,
I'm telling you. Because this is the Father's desire.
kwa sababu hii ndiyo tamanio la Baba.
So number one, we saw in Jeremiah chapter 30, verse 19, in Jesus' name.
Jambo la kwanza tuliona katika kitabu cha Yeremia 30, Yeremia 30 Pia hii ni yetu sisi wote.
This is also for all of us. Jeremiah chapter 30 and verse number 19.
Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 19.
Praise be to Jesus.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
And out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry.
Tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao.
So step number one, we must be full of joy.
Hivyo hatua ya kwanza, lazima tujae furaha.
Let everybody who sees us wonder why the joy.
Wacha kila mtu ambaye anatuona ashangae furaha ni ya nini. Amen.
You know, the only problem that most of us have, we measure ourselves with the worldly standards.
Unajua shida ni ambayo wengi wetu tuko nayo, tunajipima na viwango vya kidunia.
I wish we knew who we are.
Natamani tungejijua sisi ni nani.
Just to be a child of God is something to celebrate. Now, the day you are born again, the Bible says, one convert in the whole globe, over 8, 9 billion people.
Kukua tu mtoto wa Mungu ni jambo la kusherehekea. Siku ambapo uliokoka, Biblia inasema mtu mmoja tu akiokoka zaidi ya watu bilioni, mbingu inakoma kufanya shughuli zake na wanaanza kusherehekea.
One, the heavens stop business and they begin to celebrate. That is something that you should be happy about.
Hiyo ni kitu ambacho unapaswa kufurahia.
Even before you have a second dress, you should celebrate that you're saved.
Hata kabla uwe na vazi la pili, unafaa kusherehekea na kufurahia kwamba wewe umeokolewa.
Hallelujah to Jesus. Now imagine, the Bible says the prophets spoke about it, but they have really desired to have a taste.
Mfikirie, Biblia inasema manabii walinena kuihusu, lakini walikuwa wanatamani sana kuwa hata na kionjo wokovu.
Salvation. This is not something to joke about.
Hii si kitu ya kufanyia mzaha.
Imagine the Bible says the angels are gazing with a lot of questions.
Hebu fikiria, Biblia inasema malaika wanabashiria wakiwa na maswali mengi sana.
What is this salvation?
Hii wokovu ni nini?
What is this thing that has made human beings to be above us?
Ni nini hii ambayo imefanya wanadamu wawe juu yetu?
They are on earth.
Wako duniani, sisi tuko mbinguni, lakini wako juu yetu.
We are in heaven, but they are above us. We are not sons of God.
Sisi sio wana wa Mungu, wao ni wana wa Mungu.
They are sons of God. If angels are gazing with awe,
Kama malaika wanashangaa, basi sisi tunapaswa kufurahia.
then we should be happy. So, church, temple of grace, praise and worship.
Kanisa, waimbaji, tunapaswa kukumbatia sifa ya kumaanisha.
We must embrace serious praise.
Amen.
Your amens are so sick.
Amina zenu nimegonjeka sana.
Is it because the sun is not risen?
Je, ni kwa sababu jua haija?
Don't you have a fire within?
Hauna moto ndani yako?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And I hear a voice.
Na nasikia sauti.
God help me.
Mungu nisaidie.
I hear a voice.
Nasikia sauti.
I hear a voice.
Nasikia sauti.
I pray that God help me.
Ninaomba kwamba Mungu anisaidie.
I used to hear that voice and it is coming again. God help me.
Nilikuwa nikisikia hiyo sauti na inarudi tena. Mungu nisaidie. Amen.
Very soon this vessel will be needed so far, so much.
Hivi karibuni chombo hiki kitahitajika mbali sana na zaidi sana.
I don't feel good to go and deposit in far places, and yet we are here and there is a lot that I have.
Sihisi vizuri kuenda kuwekeza mahali mbali na ilhali sisi tuko hapa na niko nayo.
Anytime I go out, anywhere, for any mission, I should be sure that I have so many of my time
Wakati wote napoenda pale nje, mahali popote, kwa sababu ya tume lolote, nafaa kuwa na uhakika ya kwamba niko na wengi sana wa aina yangu na hata bora zaidi.
and even better. That's why I'm saying God help me.
Ndio maana nasema Mungu nisaidie.
I don't go out there and leave the church fainting.
Nisiende pale nje na kuacha kanisa ikiwa inazimia.
Now listen.
Nisikize.
When there is serious praise and merry of the heart,
Wakati kuna sifa ya kumaanisha na furaha ya moyoni, Mungu ataanza kutumara.
God will begin to multiply us.
Amen.
I will multiply them.
Nitawamara, nitawazidisha.
Are you with me?
Uko nami?
The people around, the air should be filled with such a sweet melody.
Watu walio karibu, hali ya anga inafaa kujazwa na nyimbo tamu tamu,
An anointing inside our worship and praise.
upako ndani ya sifa zetu na nyimbo zetu za kuabudu
So much so that somebody that is passing to the market must come in.
sana, kiasi kwamba yule ambaye anapita kwenda sokoni lazima akuje hapa.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
I pray for you. May I get guitarists from you?
Ninakuombea na nipate wacheza gitaa kutoka kwenu.
We have guitars here.
Tuko na magitaa hapa, na tupate wapiga drum kutoka kwenu.
May we get drumists from you? When we get drumists, drums cannot be a problem. Drums are so, so cheap.
Tukipata wale wacheza drum, drum ni bei rahisi sana,
So cheap, 100,000, we have a good one.
100,000 tunapata hilo mzuri.
Are you with me?
Uko nami?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Then I will multiply them. And the Bible says, and they shall not be few.
Nitawazidisha. Biblia inasema wala hawatakuwa wachache.
So allow me deal with these people and deal with yourself.
Niruhusu nishughulikie hawa watu na nishughulikie nyinyi wenyewe.
When you see us dance, let us dance together.
Ukituona tunacheza, wacha tucheze pamoja.
When you see us sing, have a reason to sing with a merry heart.
Ukituona tunaimba, na uwe na sababu ya kuimba ukiwa na moyo wenye furaha.
Have the joy of salvation. By the way, let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
What provoked the anointing upon David that cast Michal?
Ni nini ilichochea upako juu ya Daudi ambaye alimlaani Mikali?
It was dancing and praising.
Ilikuwa ni kucheza na kusifu.
He was so anointed until he began to bless Israel.
Alikuwa amepakwa mafuta sana mpaka akaanza kubariki wana wa Israeli.
After blessing them, he felt the Holy Ghost tell him, take this to your household.
Baada ya kuwabariki, akahisi Roho Mtakatifu akimwambia, peleka hii kwa nyumba yako.
There was still abundance of anointing.
Bado kulikuwa na upako nyingi.
Praise and worship will make God dwell here.
Kuabudu na kumsifu Mungu itamfanya adumu hapa.
There'll be an anointing.
Kutakuwa na upako.
And let me tell you, where there is anointing, there will be miracles.
Na wacha nikwambie, mahali ambapo kuna upako kutakuwa na miujiza.
We'll not pray this prayer, God heal your people. For what?
Hatutaomba Mungu ponya watu wako ya nini?
As we sing, as we praise, as people dance, cancer will be dying away.
Tunapoomba tunapoabudu, watu wanapocheza, saratani itakuwa imekufa na kupotea.
Ah, you're not getting what I'm saying.
Amen. Haupati inasema niamini.
Believe you me. This challenge that the nation is going through, we don't have that problem.
Hiyo changamoto ambayo taifa inapitia, hatuna hiyo shida.
The Bible does not say they overcame by the medical tests.
Biblia haisemi ya kwamba walishinda kwa kupimwa kwa kidaktari.
Revelation chapter 12, Bible says they overcame by their testimony.
Kitabu cha Ufunuo 12 Biblia inasema walishinda kwa ushuhuda wao.
John, let me tell you the truth.
Yohana, acha nikwambie, wakati ni mgonjwa, mgonjwa kabisa, tutajua.
When you are sick, seriously sick, we will know. We will know. And so then when you are healed, when you say you are healed, your word will come forth with power because it is true and it is God.
Tutajua. Na hivyo wakati umepona, unaposema umeponywa, maneno yako itakuja kwa nguvu, kwa sababu ni kweli na ni Mungu amefanya.
Are you getting what I'm saying?
Unapata yenye nasema
So that that service, we are not going to have stories in the name of testimonies here.
ili kwamba ibada ya tatu hatutakuwa na mahadithi tukisema kwamba ni ushuhuda,
Wasting a lot of time telling us things of 1974.
tukipoteza muda mwingi kutuambia mambo ya miaka ya 190 huko nyuma.
We're going to have serious testimonies.
Tutakuwa na shuhuda za kumaanisha, na itakuwa itaenezwa na itaenda kila mahali.
And it will be spread upon abroad. Stomach tumors, brain tumors.
Ile uvimbe wa kichwa, uvimbe wa tumbo, sijui nini zitaje, sitaki kujua hizo majina, kwa sababu ya sifa za kumaanisha.
I don't know what name them. I don't want to know those names. Because of serious praise.
Amen.
Amen. And so I need more people in this team.
Amen. Na hivyo nahitaji watu wengi katika kundi hili la sifa na kuabudu.
We bought them seats, they have taken our own. We bought them over 10 seats.
Tuliwanunulia zaidi ya viti 10.
Today there are 3.
Leo wako watatu.
We need more people here.
Tunahitaji watu zaidi hapa.
Oh, nilikuwa nafikiria unakuja. Bwana asifiwe. Simamisha huyo.
Mwambie nilikuwa nafikiria na anaenda huko. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then the Bible says, and I will also glorify them,
Na Biblia inasema, tena nitawatukuza,
and they shall not be small.
wala hawatakuwa wanyonge.
Promotions are hidden in praise and worship.
Kuinuliwa na kupandishwa cheo imefichika katika kuabudu na kusifa.
Hey, hallelujah.
Amen.
Okay. Bwana apewe sifa. Sasa huyu sijui hata anainuliwa mpaka hakuna mahali ingine anainuliwa tena.
Amen.
Let me get one who is slightly junior. Okay, this girl here.
Huyu msichana hapa
If she chooses to praise God seriously well,
akichagua kumsifu Mungu sana vizuri, uko nami?
are you with me? When her comrades at the place of work come to see her,
Wakati wenzake katika mahali pake pa kazi wakikuja kumuona, wakimwona akicheza kwa kichaa, watasema, na huyu mkubwa wetu huyu,
seeing her dance madly, they will say, na boss wetu huyu anajifanyaje? Just as Michal did.
Jinsi ambavyo Mikali alifanya.
And then you know what God will do?
Alafu unajua Mungu atafanya sasa, atainua yeye awe juu ya hao.
Will now promote her to be over. Imagine wengine wenu kutairi tu inafanya msidansa. I'm telling you the truth.
Ninakwambia ukweli,
The way men dance here, you cannot compare with the women.
jinsi ambavyo waume hucheza hapa huwezi kulinganisha na wamama.
That is the truth. Na tofauti ya waume na wake hapa wengi ni kutairi tu. There's nothing more.
Hakuna chochote zaidi.
You may not love to hear this, but I can tell you the truth.
Huenda usipende kusikia hii, lakini lazima nikwambie ukweli.
You know there are some hidden demons until you are told you are suffering from them, you cannot know.
Unajua kuna mapepo ambayo yamefichika ambazo usipoambiwa unazitesekea huwezi kuzijua.
And the way mnaniangalia mna madharau, I repeat. Most men in this place, you are so much not promoted because you are full of your spirit of circumcision, ancestral spirit.
Nitarudia.
You think you are a man. Are you a man more than Jesus?
Waume wengi sana hapa mwilini kwa sababu unadhani ya kwamba wewe ni mwanaume, umejaa roho ya tohara.
Are you a man more than Jesus?
Je, wewe ni mwanaume kuliko Yesu ama juu ya Yesu?
Some of the poverty we are suffering as TOGs because of some little pride.
Basi
Just because you are more than 10 kgs.
kwa sababu tu umepita kilo 10.
You don't know the secret.
Haujui siri.
I thought men would say amen. Women are the ones saying amen for you.
Nilidhani waume mtasema amina na wamama ndio wanaosemea amen.
John, do you have a problem with that?
Yohana, uko na shida na hiyo?
Just because you are circumcised, so you are so big, you cannot dance for God?
Kwa sababu umetahiriwa tu, wewe ni mkubwa sana, huwezi kumchezea Mungu.
I have a shame for you.
Niko na aibu kwako.
Women are more circumcised than you.
Wamama wametahiriwa zaidi kuliko wewe.
If you read the Bible.
Ukisoma Biblia,
Because the circumcision that the Bible talks about according to church is the one not done with hands.
kwa sababu tohara ambayo Biblia inaongelea kulingana na kanisa.
Yako ilifanywa na kakisu, na kaka makasi ama sijui ni na mawe. But the one that Jesus talks about, it makes us humble.
Lakini yule ambaye Yesu anaongelelea inatufanya tuwe na unyenyekevu, haitufanyi tuwe na majivuno na kiburi.
It doesn't make us proud.
Amen.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Amen. Ukiona na dance, na dance kama mtu mshindi.
Na nyinyi ambao mnakaa mbele, kuanzia mwisho mpaka mwisho. I want to see your dance today.
Nataka kuona vile mna dance leo.
Until people get born again and until you get promoted.
Mpaka watu waokoke na wewe upandishwe cheo.
Right, praise the Lord. Don't laugh that loudly. You must know you are seated near to the king.
Usicheke sana kwa sauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Temple of grace.
Hekalu la neema.
We must embrace serious praise and worship.
Lazima tukumbatie sifa na ibada ya kumaanisha. Amen.
Acts of the Apostles chapter 2 verse 47.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:7.
Church growth.
Ukuaji wa kanisa.
Si mnaona hata si kitu ngumu. Kuna tu vitu tunaacha na zingine tunabadilisha na zingine zenye hatufanyi tunaanza kufanya. 47.
2:47.
Praising God and having favor with all the people.
Biblia inasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
And the Lord added the church.
Na Bwana akalizidisha kanisa.
TOG, can we talk?
Hekalu la neema. Je, tunaweza ongea?
Visitors, please bear with us.
Wageni tafadhali tuvumilie.
But members of this church, can we be real?
Lakini washirika wa kanisa hili, je, tunaweza kuwa halisi?
Is it in your Bible?
Je, iko katika Biblia yako?
What happened?
Nini ilitendeka?
They praised God.
Walimsifu Mungu.
When they praised God, number one, God gave them favor with all people.
Walipomsifu Mungu, jambo la kwanza Mungu alifanya wapendeke na watu wote.
There is a serious impact in praise and worship.
Kuna mpachiko wa kumaanisha sana katika sifa na kuabudu.
Serious.
Amen.
In our village, there is this sect where they hit drums.
Katika kijiji yetu kuna hili aina ya dini ambayo wanapiga ngoma.
Serious drumming. Huh?
Ngoma ya kumaanisha ile serious.
Amen.
Amen.
And those people have a lot of strength.
Na watu wako na nguvu mingi.
They have, if they come to your house, they have three big drums or even four.
Wakikuja kwa nyumba yako, wako na kama ngoma nne hivi kubwa kubwa.
Big ones. When there is no sun, they hit it on the fire.
Wakati hakuna jua, wanaiweka hapo karibu na moto.
When they begin hitting those drums, believe you me, there are people who have joined those sects because of the way they dance and the way they praise and the way they drum.
Wakianza kugonga hizo ngoma, niamini. Kuna watu ambao wameungana na hizo dini kwa sababu jinsi ambavyo wanacheza na kupiga ngoma wengi.
Many. Si ati kuna Mungu huko, but the way they are serious with their thing.
Lakini jinsi ambavyo wanamaanisha na hiyo vitu zao barabarani, jinsi ambavyo wanacheza wakienda mbele, alafu huyo mtu aliye na mabendera, jinsi ambavyo wanarukaruka kama ni wachawi.
On the road, the way they dance, going forward, and then the man with the flags, the way they jump as if they are witches. People join without knowing.
Watu wanaungana na hiyo bila kujua kuna siri.
There's a secret.
Amen.
That temple of grace we must embrace.
Ambaye hekalu la neema lazima tukumbatie.
Praising God.
Kumsifu Mungu. Amen.
And God gave them favor.
Na Mungu aliwapatia kibali.
And apart from that, the Lord added to them.
Na kando na hiyo,
Listen to me.
Bwana alizidisha kanisa. Nisikize.
We better have people that the Lord has brought than people that we have wooed.
Ni afadhali tuwe na watu ambao Bwana ndiye amewaleta kuliko watu ambao tumewashawishi. Amen.
Umewahi gundua kuna wenye hata ulishawishi na sahi hawako? It was you.
Ilikuwa wewe.
Leta mtu hapa umweke akae karibu na wewe. Ikifika wakati wa kusifu, aseme na nilitembea na nani? Yaani mzee Chemia amekuwa tujaye hatukuona akidance kijijini hivi. Yaani kwa hii kanisa hata mzee kama huyu, before he knows or she knows it, he will be asking,
Kabla ajue atakuwa anauliza.
in that church ni pastor amewaamuru ama mna furaha gani? Because that was too much.
Kwa sababu ilikuwa imezidi sana.
At your age, then you tell him it is God.
Katika umri wako, alafu unamwambia ni Mungu chenye amenitendea.
What he has done for me. What he has done for me.
Chenye amenitendea.
The Bible says he did not add the church monthly,
Biblia inasema hakuongeza kanisa kila mwezi, sio kila wiki.
not weekly. Please read with me.
Soma pamoja na mimi.
The church was not increasing every Sunday.
Kanisa haikuwa inaongezeka kila Jumapili, ilikuwa inaongezeka kila siku.
It was increasing daily. What does that mean?
Hiyo inamaanisha ni shirika za nyumbani.
HBCs increasing, lunch hour increasing, morning glory increasing, keshas increasing, everything.
Lunch hour inaongezeka, utukufu wa asubuhi unaongezeka, makesha zinaongezeka kila siku. Amen.
But I want you to see something.
Lakini nataka uone jambo.
Since we began, God responds to our action.
Tangu tulipoanza, Mungu huitikia hatua zetu na matendo yetu.
Who is to praise?
Nani anafaa kusifu?
Not God, not angels.
Sio Mungu, sio malaika, ni sisi.
It is us. Are you with me?
Uko nami?
Uh-uh. Are we together?
Tuko pamoja?
Who is to bear fruit?
Nani anafaa kuzaa matunda?
It's not God.
Sio Mungu, ni sisi.
It is us. So God is waiting and has been waiting for us.
Hivyo Mungu anatungojea na amekuwa akitungojea.
And we have really prayed.
Na tumeomba kweli.
Even though we still pray, and we will still pray, but together with prayer, everything that you have not been doing correct,
Japokuwa bado tunaomba na bado tutaomba, lakini pamoja na maombi, kila kitu ambacho hatujakuwa tukifanya kwa usahihi, tunaanza kuifanya kwa kumaanisha.
we are beginning to do it seriously. Praise and worship, are we getting this point?
Kikundi cha sifa na ibada tunaipata hii kipengee vizuri.
As the ones who lead us, how are you supposed to do it?
Kama wale ambao mnatuongoza mnapaswa kuifanya namna gani?
More serious.
Kwa kumaanisha zaidi.
And the church was added
Na kanisa ilizidishwa kila siku
daily as should be saved.
kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
They'll not be removed from other churches.
Hawataondolewa kutoka katika makanisa mengine, hapana.
No, the bars will be empty.
Mabaa zitakuwa tupu.
The witches will be empty of customers.
Wachawi watakosa wateja.
Are you getting me? And every other false church.
Amen. Na kila kanisa lingine la uongo,
People will get to serious salvation.
watu wataingia katika wokovu wa
The real thing.
Temple of grace, we have nothing else below salvation.
Na hekalu la neema hatuna kitu kingine chini ya wokovu. Amen.
Are we still here?
Je, bado tuko hapa?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebrews 13,
Kitabu cha Ibrania 13:15.
verse 15. Hebrews 13, verse 15.
Waebrania 13:15.
Praise and worship.
Sifa na ibada.
By him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God. Not once, continually.
Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
That is the fruit of our lips,
yaani tunda la midomo yetu.
giving thanks to his name.
Mpatie shukurani
By him,
kwa yeye,
let us offer sacrifices of praise.
na tumpe dhabihu za sifa.
We are not praising anybody.
Hatusifu mtu mwingine yeyote, tunamsifu Mungu.
We are praising God.
Amen.
And I want to show you something.
Nataka nikuonyeshe jambo.
This will be based on individual knowledge of this God.
Hii inafaa kutegemea ufahamu wa kumjua Mungu wa mtu binafsi.
You must know God according to you.
Lazima umjue Mungu kulingana na wewe sana, kiasi
So much so that your dance shows us the God you know.
kwamba vile ambavyo unacheza inatuonyesha Mungu unayemjua.
You must know God as an individual.
Lazima umjue Mungu kama mtu binafsi, kuwa na uhusiano wa kibinafsi na yeye, ili kwamba tunapokuona ukiimba
Have a personal relationship with him. So that when we see you sing, we see you not just sing because people are singing.
tunakuona uimbi tu kwa sababu watu wengine wanaimba.
You sing with a conviction.
Unaimba ukiwa na ushawishi,
You sing with a heart that knows what it is doing.
unaimba ukiwa na moyo ambayo inajua chenye inafanya. Amen.
Those are things to pray about.
Amen. Hizo ni vitu za kuombea.
Lord, I want to praise you like I've never done.
Bwana, nataka nikusifu jinsi ambavyo sijawahi fanya.
If I'm full of myself so that when I dance, I think about how do people see me.
Kama nimejijaa ili kwamba ninapocheza nadhani watu wataniona namna gani, ninakataa upumbavu, ninanyenyekea, nataka nikusifu.
I refuse that foolishness. I humble. I want to praise you. If it is pride, if it is my position in society, the honor that men have given me.
Kama ni majivuno na kiburi, kama ni nafasi yangu katika jamii, heshima ambayo watu wamenipatia.
You know, there is something about men's honor.
Unajua kuna kitu kuhusiana na heshima ya watu
It is so conditional and circumstantial.
ni ya kimasharti sana na ni ya kihali sana, ya kimajira, ya wakati fulani, ya muda mfupi tu.
Very seasonal. Very temporary. And one change, they take their honor and give it to another person.
Mabadiliko moja tu, wanachukua heshima yao wanapatia mtu mwingine.
So let that not bar you from serving your God.
Acha hiyo isikuzuie wewe usimtumikie Mungu wako. Amen.
The respect that men give you should not stop you from praising him.
Heshima ambayo watu wanakupatia haifai kukukomesha wewe usimsifu.
From today,
Kuanzia leo
we are going to praise him
tutamsifu. Amen.
until we go above our ego.
Mpaka tupite ego yetu na hiyo kiburi yetu. Amen.
Praise the Lord. Thank God we have
Bwana Yesu asifiwe.
a session to practice what we learn.
Shukuru Mungu tuko na kipindi ya kufanyia mazoezi chenye tunajifunza.
Praise team, I'm still back on you.
Waimbaji bado narudi kwenu.
When you see us look at you,
Mkituona tunawaangalia ni kwa sababu hamchezi vizuri.
it is because you are not dancing nice. When you see us not sing well, it's because you're not singing well.
Ukiona hatuimbi vizuri kwa sababu nyinyi hamuimbi vizuri.
Please, can I get more praise and worship people?
Tafadhali na nipate waimbaji zaidi.
Don't worry, I'll train you and I'll bring trainers.
Usijali, nitakufundisha na nitaleta watu wa kukufundisha.
I'll do the spiritual training and then I'll bring the vocal trainers.
Nitafanya kukufunza ile ya kiroho, alafu nitaleta wa kukufunza sauti.
So don't worry about, how will I begin, where, no. Don't worry.
Usijali, nitaanza aje, nitaanzia wapi.
Just join.
Wewe kuja ungana na hao.
Praise the Lord.
Amen.
I said hallelujah.
Nasema haleluya.
Matthew chapter 16 and verse 16 and 17.
Kitabu cha Mathayo 16, 16 na 17.
Okay.
If you're a person who writes poems,
Kama ni mtu ambaye huandika vipengee,
I don't know where you began and I don't know where you are.
sijui ulianzia wapi na sijui umefika wapi, lakini kitu moja ni kweli,
But one thing is true. In the multitude of people is the king's honor.
katika wingi wa watu ndiko kuna heshima ya mfalme. Amen.
So that
Ili kwamba
a church that is not growing numerically is a disgrace to the king.
kanisa ambaye haikui kiidadi ni dhihaka kwa mfalme.
And Temple of Grace 2025, we were a disgrace.
Na hekalu la Neema mwaka 2025 tulikuwa kama dhihaka.
This year, no.
Mwaka huu hapana.
God must delight in us.
Mungu lazima atufurahie, apendezwe nasi. Amen.
We saw that true discipleship is fruit bearing.
Tuliona ya kwamba wanafunzi wa kweli ni kuzaa matunda.
You remain a convert and a follower as long as you don't bear fruit, you don't bring people to the kingdom.
Utabakia tu kuwa mtu aliyeongoka ili mradi wewe hauleti watu na uzai matunda katika ufalme.
And I believe such a person should never be in leadership.
Na naamini mtu kama huyo hapaswi kuwa katika uongozi kwa amri la neno.
By the command of the word. The Bible says leaders should not be novices.
Biblia inasema viongozi hawapaswi kuwa watu walioongoka.
They should be mature.
Wanafaa kuwa watu wakomavu.
Mature believers are disciples.
Waumini wakomavu ni wanafunzi.
Disciples are known by fruits.
Wanafunzi wanajulikana kwa matunda yao.
We have also seen.
Pia tumeona
So one way that we must do, we have seen serious praise and worship.
njia moja ambayo lazima tuifanye. Tumeona sifa na ibada ya kumaanisha.
Number two.
Ya pili,
And Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God."
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And Jesus answered and said unto him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this unto you, but my Father which is in heaven."
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
That was a revelation.
Hiyo ilikuwa ufunuo.
Okay?
Ehe.
Following verse says,
Mstari unaofuata unasema,
"And I say unto you that you are Peter, and upon this rock of revelation
nami nakuambia ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu wa ufunuo nitalijenga kanisa langu.
I will build my church." The church must walk in revelation.
Kanisa lazima litembee katika ufunuo.
But I want us to get the last portion because that is relevant for our teaching.
Lakini nataka tupate sehemu ya mwisho kwa sababu hii ni ya maana kwa mafundisho yetu.
Upon this rock I will build my church,
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
and the gates of hell shall not prevail against it.
wala malango ya kuzimu haitalishinda.
So listen to me. Why are we praying without ceasing?
Kwa nini tunaomba bila kukoma?
Everybody here, even if you are not praying, why are we praying without ceasing?
Kila mtu hapa hata kama hauombi. Kwa nini tunaomba bila kukoma?
The devil hates church growth.
Shetani anachukia ukuaji wa kanisa.
That is why he will remind you everything so that you can't praise him, the Lord well.
Hiyo ndio maana atakukumbusha kila kitu ili usimsifu Bwana vizuri.
Because he knows when the church grows, his kingdom is in trouble.
Kwa sababu anajua wakati kanisa linakuwa, ufalme wake unakuwa katika shida.
So I want you to mark
Hivyo nataka utie alama,
the devil is against church growth.
shetani yuko kinyume na ukuaji wa kanisa.
So it will not just come easy.
Hivyo haitakuja tu kwa urahisi, kutakuwa na vita.
There will be a war. And that war, for us the church, we are fighting from the place of victory.
Na hiyo vita kwa sisi kanisa tunaipiga vita kutokea mahali pa ushindi. Amen.
Because the Bible says, this is 1 John chapter 3 verse number 8.
Kwa sababu Biblia inasema 8 ama 9.
For this 8 or 9, the Bible says, "For this cause the Son of God was manifest, that he may destroy the works of the devil."
Biblia inasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aharibu kazi ya shetani. Mwaka 2026
2026, the works of the devil will be destroyed everywhere.
kazi za shetani zitaharibiwa kila mahali na wewe, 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 kila mahali.
By you, by you, by you. Everywhere. We will not allow the devil to mess up anything around us.
Hatutaruhusu shetani kuharibu chochote karibu na sisi.
Unless with your permission, may I say no.
Labda tu kwa ruhusa yako mimi nitasema na nasema hapana. Amen.
And for this reason.
Na kwa sababu hii nataka tuelewe mstari wa 18.
So I want us to understand verse number 18. And I say unto you, you are Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
There is something I want you to know.
Kuna kitu nataka ujue.
Anytime you witness to an unbeliever,
Wakati unaposhuhudia yule ambaye hajaokoka, lazima ujue ujasiri ulionao ni kwa sababu uko na Bwana
you must know the boldness that you have is because you have the Lord. And the resistance that he or she has,
na kipingamizi ambaye yeye ako nayo,
the way he resists or resists,
jinsi ambavyo anapinga ama kukataa,
is because there is a Lord over her or over him.
ni kwa sababu kuna Bwana juu yake.
Please get that one.
Tafadhali pata hii vizuri.
Anytime you go witnessing,
Wakati wote unapoenda kushuhudia, wacha nikwambie,
let me tell you, being rough is not the sign of the presence of the devil.
kukuwa mkali si ishara ya uwepo wa shetani.
Somebody comes to the crusade very agitated, wants to fight everybody. That is not the only sign.
Mtu anakuja kwa crusade na amekuwa mkali, anataka kupiga kila mtu.
There are some polite sinners who are full of serious demons.
Kuna wenye dhambi wapole ambao wamejaa mapepo za kumaanisha pepo kubwa kubwa,
Resisting salvation softly without violence.
wanapinga wokovu kwa upole bila vita.
I know you can bear me witness, any one of you who has dared to witness to people.
Najua unaweza nishuhudia pamoja na mimi yote ambao umejaribu kushuhudia mtu yote.
There are people who will not answer you roughly.
Kuna mtu ambaye hata kujibu kwa ukali ama vibaya,
They'll not tell you, kwenda huko na hiyo wokovu yako na nipigia kelele. They'll not tell you that.
hata kwambia kwenda huko kwako, hata atasikiliza na aseme wow, ina maana inamaanisha kitu.
They will even listen and say, wow, that's, yeah, it's making sense. But they will never give their lives to Jesus.
Lakini kama hawatawampatia Yesu maisha yao, kuna Bwana juu yao, lazima tukabiliane naye.
There is a Lord over them who we must confront. The gates of hell must be broken over the lives of the people as we reach out to them.
Milango ya kuzimu lazima ivunjwe juu ya watu tunapowafikia pale nje.
That is why we pray and we not cease.
Hiyo ndio maana tunaomba na hatutakoma.
We will fast and not stop.
Tutafunga na kuomba wala hatutakoma.
Why?
Kwa nini?
There are gates of hell that is holding people captive, and we must snatch those people.
Kuna malango ya kuzimu ambayo imeshika watu mateka na lazima tunakuwa na kukomboa hawa.
This is warfare.
Hii ni vita ya pili.
So, number two, the church must engage in confrontational warfare against the gates of hell.
Kanisa lazima lihusike katika vita vya kukabiliana dhidi ya milango ya kuzimu.
Yeah, the captives must be let free.
Walio wamekamatwa katika mateka lazima wawekwe huru. Amen.
When we free them on our knees,
Tukiwaweka huru katika magoti zetu,
then we can now win them easily.
basi tunaweza kuwavuta kwa Kristo kwa uwepesi. Amen.
Some of the people that you desire to be saved and are so resistant,
Baadhi ya watu ambao wanatamani waokoke na wako na kipingamizi sana, kwa upole ama kwa ukali,
politely or violently, is because you have not dealt with that force over them.
ni kwa sababu haujashughulikia hiyo msukumo na hiyo nguvu iliyo juu yao.
I'll show you a few scriptures.
Amen. Nitakuonyesha maandiko machache.
Hallelujah.
Haleluya.
I say I'll show you some scriptures.
Nasema nitaonyesha maandiko machache.
So what did I say? We must do confrontational prayers against the gate of hell to lose the souls.
Nimesemaje? Lazima tufanye maombi ya kukabiliana dhidi ya malango ya kuzimu ili kunyakua hizo nafsi. Amen.
Let me show you.
Acha nikuonyeshe
2 Corinthians chapter 4 verse number 4.
Wakorintho wa pili 4:4.
2 Corinthians 4:4.
Wakorintho wa pili 4:4.
Just imagine.
Hebu fikiria.
Just imagine.
Hebu fikiri.
People don't just refuse salvation.
Watu hawakatai tu wokovu.
There's somebody holding them
Kuna mtu ambaye amewashika,
who we must fight.
ambaye lazima tumpigane na yeye.
I say there is somebody holding them
Nasema kuna mtu ambaye amekamata hawa,
who we must fight.
ambaye lazima tumpige vita.
And we have the power.
Na sisi tuko na nguvu.
We have been given the authority.
Tumepewa mamlaka.
The Bible says, in whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not.
Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini.
Ndani yao Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani. So please, that person you are trying to win to Christ is not alone.
Hivyo tafadhali, huyo mtu ambaye unajaribu kumvuta kwa Kristo hayuko peke yake.
There is somebody holding him and her.
Kuna mtu ambaye amemshikilia.
The Bible says, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them.
Biblia inasema ili isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
So please listen to me.
Tafadhali nisikilize.
Those are targetful prayers.
Hayo ni maombi yaliyo na malengo, maombi ya makabiliano, maombi maalum.
Confrontational prayers. Specific prayers. Hallelujah.
And we must prevail.
Na lazima tushinde.
Are you getting me?
Unanipata?
You know, in a confrontation, one must win.
Unajua katika makabiliano mmoja lazima ashinde.
When you use the weapons well and you use them in a right timing,
Ukitumia silaha vizuri na utumie kwa kuipangilia vizuri kwa wakati unaofaa.
the weapons of our warfare, victory is guaranteed.
Silaha za vita vyetu, ushindi umehakikishwa.
And once we prevail, when we go to win souls, listen to me, they must bow.
Na tukishashinda, tukienda pale kuvua nafsi, nisikilize, lazima iname,
Because the God of the world will have left their minds.
kwa sababu miungu wa dunia atakuwa ameondoka katika akili zao.
Am I teaching you?
Nawafundisha
These are not just things to take for notes.
hizi vitu za kuandika tu kama nakala.
Grasp it for yourself. Let it be a recipe. Let it be a weapon.
Wacha iwe kiambata, wacha iwe silaha, jikamatie.
So that as you pray in the morning, Lord, you say, Lord, apart from Lord, today I want to at least witness to two people.
Ili kwamba unapoomba asubuhi unasema, Bwana, kando na mengine, Bwana leo nataka kushuhudia kama watu wawili.
Apart from that, I take authority over every god of this world who has blinded everybody that I'll meet today.
Kando na hiyo, nachukua mamlaka juu ya kila miungu ya dunia hii ambaye amepofusha kila mtu ambaye nitakutana naye leo.
I arrest that spirit. I take it captive.
Ninakamata hiyo roho, ninaichukua mateka, ninafungua hiyo nafsi.
I lose that soul. So we're going to lose the soul of men and women
Hivyo tutaweka huru nafsi za wamama na wababa mahali pa maombi, ili kwamba tunapoenda pale nje tunaenda kuvua watu ambao wako huru.
in the place of prayer, so that as we go out, we go to win a free people.
Amen.
Some people are not saying amen. Are you sick?
Watu wengine wasemi amina, wewe ni mgonjwa
Or are we together?
ama tuko pamoja?
I only exempt visitors because they don't know where we are going.
Naweka tu nje wageni kwa sababu hawajui mahali ambapo tunaenda.
But for a member of this family, this year, that empty seat next to you must be filled.
Lakini kwa mshirika wa familia hii mwaka huu, hiyo kiti kilicho tupu karibu naye lazima ijae watu.
And listen to me, 3 times.
Na unisikize mara tatu. Amen.
How many services do we have in this place?
Tuko na ibada ngapi mahali hapa?
3.
Tatu.
So we want to see this place packed with different people now.
Tunataka mahali hapa pajae na watu tofauti sasa.
After this, we release them and we close the door.
Baada ya hii tunawaachilia na tunafunga mlango.
And we take a register for new people.
Na tunachukua orodha ya watu wapya.
They enter, we close the door.
Wanaingia, tunafunga mlango.
And they must also fill this place.
Na lazima pia wajaze mahali hapa.
Third service, the second first people should go.
Ibada ya tatu, watu wa pili na wa kwanza wanaondoka.
Third service should be new people.
Watu wa ibada ya tatu wanafaa kuwa watu wapya.
Until we buy land and build a bigger auditorium to accommodate all of them.
Mpaka tununue shamba na tujenge jengo kubwa la kuwaweka wote.
Just say amen.
Amen, amen, amen.
Just say amen.
Wewe sema tu amen.
Are you sure with your amen?
Uko na hakika na amina yako? Amen.
Unajua hii wiki tunafunga, wengine wako tu kukula ugali zao. Shida ni kwamba wewe ni sehemu yetu ama wewe ndio wale. Because you see, hii maono lazima tubebe pamoja.
Kwa sababu unaona. Amen.
Haitakuwa wengine wanabeba na wengine wamebaki. Hatukuja hapa kuomba maana tunalala njaa. Na hata kama tunalala njaa Mungu atatushibisha. Tunakuja kuomba maana sisi ni jamii na kuna kitu tunaona, kuna mahali tunaenda na hatutaki tuende peke yetu, tunataka tuende wote.
Amen. Amen.
Ingekuwa si hivyo, Pastor Evans angejifungia, mke wake ajifungie, mimi nijifungie vile ninataka. Lakini ukisikia tukitangaza hapa ni kwa sababu kuna mahali tunaenda kama family.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Please, 2026, change your mind.
Tafadhali, mwaka 2026 badilisha nia yako.
We want to walk in a different manner
Tunataka kutembea kwa njia tofauti na kwa mwendo tofauti.
and at a different pace.
Amen.
So, if you're writing, prevailing prayers
Hivyo kama unaandika maombi yanayoshinda
will release the souls, win the souls, and sustain them.
itaachilia nafsi, ivue nafsi na idumishe nafsi. Amen.
Now, what does that mean?
Sasa hiyo inamaanisha nini?
When should prevailing prayers be offered?
Maombi inayoshinda inafaa kuombwa wakati gani?
All the time.
Wakati wote, kwa sababu ukuaji unafanyika kila siku mpaka Yesu arejee.
Because growth is daily until Jesus comes back. That is why 2026, please listen to me, there is no single day in a week
Hiyo ndio maana mwaka 2026, tafadhali sikilize. Hakuna siku yoyote moja katika wiki moja
that there will be no team Praying and fasting.
Ambapo hakutakuwa na kundi ambalo linaomba na kufunga.
And I want to counsel the team leaders, all the leaders in this church, and the team leaders of those days.
Na nataka kushauri wale viongozi wa makundi, viongozi wote kanisani humu na viongozi wa hizo makundi katika hizo masiku,
Don't forget every day to give this as a prayer item.
usiwahi sahau kila siku kupeana hii kama hoja ya maombi. Amen.
We are snatching every soul from the hands of the God of this world.
Tunanyakua kila nafsi kutoka katika miungu wa dunia hii,
That as we reach out to them, they are free.
ya kwamba tunapowafikia pale nje wako huru.
That is something we're going to pray daily
Hiyo ni kitu ambacho tutaiomba kila siku kwa mwaka mzima.
for the whole year.
Amen.
Pastor, tulidhani church tukikuja tu ni ndee. Wewe umewahi ona maisha ambayo ni ndee? Umewahi ona wapi? Kama mbinguni ndio wazee wako tu hapa. Holy. Tangu nyanya yako hajaolewa wako tu hapa. Na hakuna usiku na hakuna mchana. Na ni holy, holy, holy. Na malaika wako tu hapa milele na milele. Na tukitoka hapa ni hivyo. Jehanamu nayo ni kilio milele. There's no rest, as in there's no relaxing.
Yaani hakuna hiyo kutulia tulia na kupoa poa.
Lakini niligundua kitu. Maombi yako yakijibiwa, amen, hata ukiwa na shughuli unasikia raha ndani ya shughuli. No, that is the truth.
Si ni kweli?
Huh? Umewahi mtu ako kwa biashara na ako tu na raha. Na ako busy anatoa jasho, but ako tu na raha because there is a fulfillment inside.
Kuna utimilifu ndani yake.
We want to see Jesus as Temple of Grace members.
Tunataka kuona Yesu kama washirika wa hekalu la neema.
And this year I pray we are going to have limited number of people, if not none, being hospitalized.
Na mwaka huu ninaomba Tutakuwa na idadi chache sana ya watu wakilazwa hospitalini ama tusiwe na yeyote.
For the whole year to listen to me. There are some things as I speak.
Amen.
In fact, if you love yourself, attend second service.
Amen. Kama unajipenda hudhuria ibada ya pili.
I'll be talking something so serious.
Nitakuwa naongea kitu cha kumaanisha sana.
And second service today will be very early.
Na ibada ya pili leo itakuwa mapema sana.
Because you know I'm just through with the first.
Kwa sababu unajua nimemaliza ya kwanza.
You can imagine.
Unaweza fikiria hiyo.
Sasa unafanya nini sahi? Lunch bado. Stay on, let's enjoy.
Endelea kukaa, acha tufurahie.
Yeah, the Lord has something on the table.
Bwana ako na kitu mezani.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
When I finish, there's something serious that the Lord has spoken to me for the third service. I'm coming again.
Nikimaliza kuna kitu cha kumaanisha ambao Bwana ameninenea kwa ibada ya tatu, ninakuja tena.
Pastor Evans, so unaona kazi iko.
Mchungaji Evans,
Hata ukistaafu, job iko. We are going to serve, eh? And thank God you have embraced the VOOP.
tutamtumikia.
That VOOP, continue with it.
Nashukuru Mungu.
Nobody will know your age. We are going to serve until
Umekumbatia, tutatumikia Mungu
2200.
mpaka mwaka 2200. Amen.
Because I don't see Jesus coming soon.
Kwa sababu sioni Yesu akirudi hivi karibuni, kuna kazi ya kufanya.
There's work to do.
Amen.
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 Did we learn?
Je, tumejifundisha? Amen.
As Temple of Grace,
Kama hekalu la neema,
we must tighten our belts
lazima tufunge vizuri miganda ya viuno vyetu,
because we want to move.
kwa sababu tunataka kusonga mbele.
Amen.
Amen.
Rise up on your feet.
Simama.